Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninayo furaha tena siku hii ya leo ya Ijumaa ya tarehe 8 kusimama mbele zako kwa ajili ya kushiriki na wewe maneno ambayo Bwana amependa tushiriki katika siku hii ya leo na katika ibada yetu ya Morning Glory hapa kanisa la VCCT Mbezi Beach. Nianze tena kwa kumshukuru baba mchungaji, mchungaji kiongozi wa kanisa letu la VCCT, baba mchungaji Dr. Huruma Nkone pamoja na mama mchungaji Joyce, na niwatakie happy anniversary ambayo walikuwa wanaiadhimisha siku ya jana. Lakini nishukuru pia na uongozi wa kanisa zima kwa ujumla, wazee wa kanisa pamoja na wachungaji wasaidizi. Wiki hii tumekuwa tukiangalia mfululizo au series ya tumekuwa tunajifunza juu ya baraka za kuthamini watumishi wa Mungu. Na siku hii ya leo, siku ambayo ni ya mwisho, basi ningependa tuangalie kwa maana kujumlisha ujumbe zote pamoja na vile ambavyo tumeviangalia, lakini kufikia mwisho kwamba tunawezaje sasa ku cultivate, how can we cultivate the character of appreciation, au tunawezaje kuendelea kuchochea hii tabia ya kuthamini na kuthamini watumishi wa Mungu na kuthamini wengine sisi kama Wakristo. Ukienda na ule ujumbe tumesema kwamba sisi hapa kanisani we are all ministers, kwamba sisi wote ni watumishi. Basi mpendwa, nikuombe uende pamoja na mimi wakati nakupa recap na kuangalia yale ambayo tumeweza kuangalia tangu siku ya kwanza tulipoanza series hii. Tulianza siku ya Jumatatu tukaangalia habari ya kuthamini watumishi ni nini? What is this that we call appreciating or acknowledging the servants of God? Na tukawa tumesoma maandiko na tukajifunza kwamba watumishi, they are God given gifts. Hawa ni zawadi ambayo tumepewa maalum kabisa kutoka kwa Mungu. Tukaangalia majukumu yao waliowekewa mbele yao, moja wapo ikiwa ni pamoja na kutulisha, kututunza sisi kama kondoo, lakini na kutupa direction kwa maana ya mwongozo. Katika siku ile tukaangalia pia kuhusu wajibu sasa wetu sisi kama Wakristo, tuna wajibu gani katika kuthamini watumishi wa Mungu. Tukaangalia siku ya Jumanne juu ya vitendo, tunaweza tukafanyaje kwa vitendo, kuthamini kwa vitendo pamoja na maneno. Lakini pia siku ya Jumatano tukaangalia ni jinsi gani kama unakutana na changamoto za kuthamini, ni jinsi gani unaweza ukajikwamua kutoka katika hiyo sehemu ambayo upo. Siku ya Alhamis tuliangalia kuhusu baraka za kuthamini watumishi wa Mungu, na tulisoma kitabu cha tuliongozwa na kitabu cha Wafalme wa Pili, ile sura ya 4 ukianzia pale mstari wa 8. Hii ni habari na ile story ya mwanamke Mshunami ambaye aliweka nafasi, akatengeneza nafasi hii nyumbani kwake yeye pamoja na mumewe kwa ajili ya kumtunza na kumpokea mtumishi wa Mungu Elisha. Tunaona baraka zilizomfuata na tukawa tumezungumza pia, tukawa tumeangalia aina tatu ya baraka na jinsi baraka za Mungu zinavyokwenda unapothamini watumishi wa Mungu. Kwa haraka kabisa tulizungumza kuhusu kwamba Mungu anapokubariki zile baraka zinakuwa ni baraka za kukuvusha, kwamba tuliona kuna baraka za urejesho ambapo baada ya yule mwanamke Mshunami alipokuwa amebarikiwa na mtumishi wa Mungu Elisha, mtoto alipofariki hakuweza kukiri kwamba amefariki, lakini baadaye aliweza kurejeshwa kupata uhai.
Baraka nyingine tuliyoangalia kwamba ni Mungu anapokubariki, kwamba unapothamini kazi yake, unapothamini watumishi wake, Mungu anakubariki baraka zenye mwendelezo. These are sustained blessings. Kwamba tuliona baraka ya mwanamke Mshunami aliyopewa ya mtoto, na Biblia ilikuwa inatueleza kwamba alikuwa ni watu wenye status. Kwa hiyo mtoto aliyepata alikuja kuendeleza kile ambacho tayari kilikuwa kinaendeleza. Mungu hakubariki ili baraka ziishie hapo. Na baraka za Mungu zinakwenda kulingana na access. Je, wewe uko tayari kiasi gani kuweza kufungua malango yako? Kwa maana baraka zako za Mungu zitaambatana na wewe unapothamini watumishi wa Mungu. Lakini tukajifunza kwamba je, uko tayari kuweza kufungua lango na kuweza kumruhusu Mungu akaribie? Aina ya tatu ya baraka tuliojifunza ilikuwa ni hii ni baraka ya matunda ya maisha marefu, lakini yenye uzao, kwa maana a long life which is fruitful. Na basi siku hii ya leo, kama nilivyokuwa nimesema, tutakwenda kuangalia ni jinsi gani sasa tunaweza kucultivate na tunaweza tukachochea hii the character of appreciation, tabia ya kuthamini. Labda tu nianze kwa kuonyesha kwamba mwezi huu wa 12 kama kanisa letu tunaposimama katika focus ya mwezi wa shukurani, nilitaka nitofautishe kati ya kuthamini na shukurani. Na kwa maana tu ya Kiswahili, kuthamini ni kuonyesha heshima kwa wengine, na hii ni kutoa idhini yako kwao, you show your approval to them. Lakini kuthamini ni kutumia muda kuwakaribisha watu na kufanya wahisi wamekaribishwa na kufanya wajione ni maalum, kwa maana kwa kutumia matunda ya kazi ya Mungu ndani yako pamoja na kuwatia moyo na kuwainua wengine. Sasa kuthamini ni aina ya ambayo unaitoa kwa watu wengine, lakini inakutoa wewe kwamba unakuwa wewe sio the area of focus, lakini area of focus inakuwa kati yako wewe na mwelekeo wa Mungu. Lakini kuthamini kunakuja kwa sisi kuonyesha kwanza tunamshukuru Mungu kwa yale ambayo tunayo na yale ambayo tunayafanya, lakini hii ni kama ibada. Kuthamini ni kama ibada. Na unapokuwa umekuwa umemrivaa, unapokuwa umemtegemeza Mungu, inakuruhusu kuona kwamba unaweza ukawathamini watu wengine. Unaweza ukasoma zaidi katika kitabu cha Warumi sura ya 12 kwa mfano mstari wa 10, au ile Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari wa 12, au Timotheo wa kwanza sura ya 5 mstari wa 17. Na shukrani, sasa shukrani inakuja kwa kupokea. Kwa hiyo shukrani inakuja kwa condition, kwamba ninapopokea kitu nasema asante. Wakati kuthamini tumeona kwamba kuthamini sio kwa sababu ya majibu. Kwa hiyo inawezekana umefanyiwa, lakini kuthamini is very the type of very unconditional love or approval of others to you. Kwa hiyo kwa mfano neema ya Mungu, tumepokea neema ya Mungu, kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa sababu ya hiyo neema. Lakini kuthamini ni kuwaheshimu wengine huku tukiwa na shukurani kwa yale ambayo tunayo. Sasa tunawezaje kuendelea kucultivate hii tabia ya kuthamini? Na mpendwa, wakati tunaangalia hata siku zilizopita, wakati tunaangalia kuhusu kujitoa hasa katika kufanya kazi ya Mungu, tuliona kwamba Unapokwenda na ukaweka mkazo katika kuthamini kile ambacho watumishi wa Mungu wanafanya, basi Mungu atawapa neema ya wao, kwa sababu tumesema watumishi wa Mungu they always give back. Unapokutana na mtumishi wa Mungu ambaye ametumikiwa au amethaminiwa lakini haonyeshi hiyo, basi ni sehemu ambayo inakupa maswali. Wakati tunaendelea, nilitamani tuone sasa ni jinsi gani tunaweza kuwa watu wenye kuthamini. Ni lazima tujifunze kutoa sifa za kweli. Hiyo ni swali la kwanza. Tumezungumza na Jumapili tulipokuwa na ile ibada ya Pastors Appreciation Day, tulionyesha kwa matendo juu ya kuthamini na juu ya kusherehekea watumishi na viongozi ambao tuko nao kanisani. Lakini ni mara ngapi umechukua hatua wewe mwenyewe kwa kuandika, kwa mfano memo, kwa kuandika kadi, kwa kuandika ujumbe ambao unaonyesha kwamba mtumishi wa Mungu ninakuthamini na hiki unachokifanya tunakithamini. Madhabahu ambayo Mungu amekupa, tunapokuja tukipokea, basi ni mara ngapi tumeweza kuandika na kuonyesha moyo wa shukrani. Wewe kama Mkristo ambaye ufalme wa Mungu unaishi uko duniani kupitia wewe, furaha yako inabidi iwe thabiti kwa sababu ya mwanga ambao unautoa wa shukrani kwa watumishi wa Mungu. Haleluya. Ni vizuri tukajua kwamba mafanikio au zile baraka kama tulivyokuwa tumezizungumza haziji kwa sababu ya chochote, lakini zinakuja kwa sababu zimeachiliwa. Unapokutana na vikwazo, wakati mwingine tumekutana, tumeenda, tumefika mwisho wa ukuta wa maisha yetu. Unapokuwa umefika mwisho na kusema kwamba hapa nilipo siwezi, ni nini kilikutoa pale? Bwana Yesu asifiwe sana. Nikutie moyo siku hii ya leo, tunapokuwa tukitafakari mwezi huu wa 12 juu ya kumshukuru Mungu, juu ya yale ambayo ameyafanya katika maisha yetu, nikutie moyo kwamba angalia, take stock, angalia moja baada ya nyingine, ile wanayosema count your blessings, kwa sababu wakati mwingine tumekuwa walalamishi tu, tumekuwa hatuwezi kuangalia neno moja baada ya nyingine. Nikutie moyo, chukua kalamu, chukua karatasi, endelea kuainisha moja baada ya nyingine kwamba Bwana, Januari ulifanya, Januari ulifanya, Februari ulifanya, Machi ulifanya, hili ulilifanya, kufikia April ulifanya, Mei ulifanya, June ulifanya, Julai mpaka Septemba, Oktoba, Novemba na sasa mpaka hii Disemba. Na kwa wale ambao unafikiri kwamba tumebakiza wiki 3 ili mwaka huu uweze kuisha, nataka nikutie moyo, endelea kuwa na moyo wa kumshukuru Mungu, endelea kuwa na moyo wa kuona kwamba hata sasa Mungu bado anafanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Ningependa nianze wakati naelekea mwisho, ningependa nianze kukupa maswali. Je, wewe kama Mkristo, tabia ya kuthamini inafanya kazi ndani yako? Ukijiangalia, ukiweza kutake stock, ukiangalia series hii ambayo tumekuwa tunajifunza kati ya yale matendo au maneno, ukiangalia, je, tunda la kuthamini liko ndani yako? Na baada ya hapo, kama utakapoweza kujibu hili swali, anza kujiuliza, je, ninawezaje sasa kuonyesha kuthamini katika maisha yangu ya kila siku, katika level ya fellowship, katika level ya kanisa, katika level ya jirani yako na yule anayekuzunguka. Swali la pili, sasa ninaweza kufanya nini ili kuendeleza utayari na ubora wa kuonyesha kuthamini kwa wengine?
Kwamba kama nilikuonyesha uthamini, kesho ninawezaje kuwa bora zaidi na kufanya katika viwango ambavyo ni vya tofauti, sio kama vya jana. Na swali lingine ile ya tatu ni nini kinazuia kuthamini hii tabia ya kuthamini kufanya kazi na kuonyeshwa ndani yako wewe kama Mkristo. Tulizungumza kuhusu ya changamoto ambazo tunakutana nazo. Tukawa tumezungumza kuhusu wengi tuna visababu na changamoto ya muda, changamoto ya kwamba inawezekana ulivunjika moyo kwamba expectations zako za mwaka huu zimekuwa tofauti na reality. Expectations zako ulizokuwa nazo juu ya watumishi wa Mungu, matarajio uliyokuwa nayo juu ya watumishi wa Mungu yamekuwa tofauti na kile ulichokipokea. Angalia kati ya hizi changamoto, wengine tunatoa sababu ya resources, kwa maana ya rasilimali, kwamba imenifanya nisiwe appreciative kwa sababu ya hiki kidogo nilicho nacho. Tumefocus zaidi kwenye kile kidogo, lakini tumesahau ahadi ambayo Mungu ameiweka mbele yetu baada ya kuonyesha uthamini. Na sasa wakati unatafakari, angalia ni jinsi gani, na anaendelea kumwomba Mungu, unawezaje ku cultivate, unawezaje kuchochea hii tabia ili iweze kufanya kazi. Na tumesema kwamba ifanye kazi bora kuliko jana. Kuna sehemu nikawa ninasoma, kuna mtumishi wa Mungu akawa analalamika kuhusu kila mwaka wanapofanya Pastors Appreciation Day, wanazungumza kanisa, washirika wanakuja wanasema tumekuja na kidogo kwa ajili ya kukubariki. Inawezekana ni lugha ya unyenyekevu. Kwa Kiingereza alikuwa anasema a token of blessing. Akawa anasema token is something small. Sasa lakini tusifocus katika hiyo, tufocus katika yale tuliyojifunza kwamba njia za kuonyesha kuthamini ni nyingi na unaweza kufanya kwa kulingana na nafasi ambayo uko nayo. Je, una nafasi ya muda? Tuna ujenzi unaendelea wa construction, Tuna shughuli mbalimbali zinaendelea. Je, una expertise, una skill, una ujuzi, una maarifa ambayo unayo ambayo unaweza ukayatumia katika kuonyesha uthamini na kujitolea katika kupeleka mbele kazi ya Mungu. Mungu atusaidie sana. Na swali la nne, je, ninaweza kufanya nini mimi kama Mkristo ili tabia ya kuthamini, ya kufanya kuthamini watumishi wa Mungu, kuthamini kazi ya Mungu iendelee kufanya kazi vizuri zaidi, kwa nguvu zaidi na kwa haraka, kwa sababu na kwa wakati pia, kwa sababu wakati mwingine unapokuwa na msongo wa mawazo au unapokuwa hauna uhakika ni jinsi gani unaweza kuchochea hiyo karama na ikaweza kuendelea kuonekana. Mungu atusaidie sana. Wakati ukiendelea kutafakari maneno, ukiendelea kutafakari mistari hiyo, mtumishi wa Mungu, nikutie moyo, unaweza ukaendelea kusoma pale Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura ya 29 mstari wa 6 mpaka wa 9, au unaweza ukasoma kitabu cha Rutu, Matendo ya Mitume sura ile ya 9, Luka 17 mstari wa 12 mpaka wa 20, au Warumi sura ya 9 mstari ule wa ukaanzia pale Warumi sura ya 9 na ukaja ukasoma mstari wa 30, ukasoma pia sura ya 10 na mstari wa 4, au wa Efeso sura ya 3 na mstari kuanzia ule wa 7 mpaka wa 13. Niendelee kukutia moyo unapoelekea mwezi huu wa 12, tunapoendelea kujifunza zaidi, endelea kuthamini kazi ya Mungu, endelea kuweka moyo wako mbele, endelea kutumika, kwa sababu Bwana anaona moyo wako na Blessings, baraka ambazo zinaambatana na kuthamini kazi ya Mungu ni kubwa. Mungu atakwenda kukufungulia njia, mtu mpendwa. Mungu atakwenda kukufanikisha katika yale mambo ambayo umekosa mpenyo, katika yale mambo ambayo umeyaomba siku nyingi. Inawezekana umejaribu, umeomba, lakini je, umejaribu kuthamini? Je, umejaribu kuonyesha upendo? Je, umejaribu kuonyesha roho ya kujitolea na kufanya kazi ya Mungu? Nikutie moyo, jaribu njia nyingine hiyo ambayo Bwana Roho Mtakatifu amekuja kutufundisha, na utakapokuwa umepata matokeo, nenda mbele za Mungu, mshukuru, kwa sababu yeye ndiye Mungu ambaye atakuwa amekusaidia. Ninapokwenda kumalizia sasa, ningependa niombe na wewe wakati tunaipeleka siku hii ya Ijumaa mbele za Mungu, nikuombe ufumbe macho na tuende kumwomba Mungu kwa sababu yeye ndiye Mungu mkuu. Baba, asante kwa sababu wewe unatupenda. Watoto wako tumekuja mbele zako, tumejifunza maneno yako. Asante kwa sababu ya uongozi, ya maono ya kanisa letu la VCCT. Tunasema asante kwa sababu maneno yako kama tulivyoyasoma kwenye neno na Roho wako Mtakatifu alivyotusaidia kuweza kuyatafsiri yana nguvu, na ndipo sasa Bwana tunapokuja tukiomba yakaweze kutimia katika matendo juu kwenye maisha yetu. Asante Bwana kwa sababu wewe ni Mungu. Siku hii ya leo Bwana, tunakualika mioyoni mwetu tena, tunakualika katika maisha yetu, tunakualika ukaendelee kusema na sisi, tunakualika Bwana ukaendelee kuhuisha Bwana. Kaponye mioyo ile ambayo imeungua, kaponye mioyo ile ambayo imejeruhika, aidha kwa kuweka matarajio yao kwa wanadamu na bila kukuangalia wewe, au kwa kuweka matarajio yao katika maombi ambayo aliyoomba ambayo hayatajibiwa, ambayo hayakujibiwa. Wewe Bwana ni Mungu mkuu. Tunasema asante kwa sababu siku hii ya leo umeiweka mikononi mwako. Tukija kuomba Bwana kutusaidie njia hii ya kuthamini neno lako na njia ya kuthamini watumishi wako. Tunapokuja kwako tukiamini kwamba itaenda kutufungua fahamu, itaenda kutufungua akili zetu, itakwenda kufungua knowledge, itakwenda kufungua milango ambayo ilikuwa imefungwa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Mipango ya mwovu shetani juu ya watoto wa Mungu tunaikataa katika jina la Yesu. Roho zinazoendelea kutesa Wakristo kwa kutokufahamu neno tunazipinga na kuzivunja katika jina la Yesu, tukiomba na kufungua fahamu zao kupitia damu ya Yesu Kristo iliyomwagika pale msalabani. Damu ya Yesu inayokwenda kutakasa ikaweze kufungua fahamu ili tukaweze kulifahamu na kuweza kulielewa neno ya Mungu. Bwana, tunaposoma, napoendelea kutafakari juu ya maisha yako na juu ya maisha yetu hapa duniani, ulipomtuma mwanao Yesu Kristo kufa pale msalabani, alikuja akafanyika kama wanadamu ili kutuonyesha kwamba vyote vinawezekana. Alipoangikwa pale msalabani na kusema yote imekwisha, basi yote yalikwisha pale msalabani. Hatuna haja ya kuendelea kubeba hukumu hii kwenye maisha yetu. Kasaidie watoto wako na Wakristo wakaweze kujua kwamba yote yalikwisha na hati ya mashitaka ilikwisha kubandikwa na ilibakia pale msalabani. Tatusaidie Bwana tukaweze kujua nini maana ya uhuru na nini maana ya kuwekwa huru na maneno yako. Tutakapokuendelea kujifunza Bwana, ukaendelee kutupa mafunuo ambayo yatatupa neema ya kuona kwamba sisi kama Wakristo tumefunguliwa neema na tunaweza kuishi katika ubora na katika full potentials pale tutakapokuamini wewe Bwana. Ninakwenda nikibariki sasa mipango ya iliyoko mbele ya kanisa letu kwa siku ya leo, wale watakaokutana kwa ajili ya ibada, wale ambao watakwenda katika sehemu zao za kazi. Bwana, kaachilie baraka, kaachilie mpenyo, kaachilie kufanikiwa, kaachilie kufunguliwa, kwa sababu wewe ndiwe Bwana ambao umetuahidi baraka. Katika jina la Yesu Kristo tukiomba na kuvunja roho za magonjwa, wale walioko mahospitalini, roho za ajali, mwisho huu wa mwaka tunapokuja tukizifunga katika jina la Yesu Kristo. Majanga yanayotokea, mvua zinazonyesha Bwana ni baraka na hazitatuletea majanga.
Ndipo tunapokuja tukizitiisha na kuziweka chini ya uwepo wako, kwa sababu wewe ndiye Mungu ambaye ulitupa uwezo wa kukuomba. Kile ulichotuomba tukifungue hapa duniani na ulichotuahidi kukifungua tutakifungua Bwana, kwa kupitia maneno yako na kukuamini wewe. Lakini kile ambacho tutakifunga Bwana, wewe utakwenda kukifunga. Tunafunga kazi za Ibilisi na tunamfunga yeye pamoja na malaika na vibaraka wake, hawana nguvu tena juu ya kanisa la Mungu. Katika jina la Yesu Kristo, neema ya Mungu iliyokuwa iliyo juu na neema ya Mungu iliyo kuu ikaendelee kutufunika na ikaendelee kutembea pamoja na sisi juu ya maisha yetu Bwana. Tunapokuja mbele zako Bwana, tukikushukuru kwa ajili ya neema ya kujifunza maneno haya, pale ambapo hatujaweza kufunuliwa, endelea kutufundisha kwa sababu wewe Mungu unaweza. Asante Baba kwa sababu wewe ni Mungu mwema. Katembee na watoto wako siku hii ya leo, hata wanapoelekea katika mwisho huu wa wiki Bwana, kawape kuhesabu na kuona baraka ulizowafanyia juu ya maisha yao, ili wakaendelee kuthamini kazi yako, wakaendelee kuthamini watumishi wako na madhabahu ambayo umewakabidhi kwa ajili ya kuhudumia watoto wa Mungu. Katika jina la Yesu Kristo, yote haya tumeyaomba Bwana, tukiamini kwamba kufanyika na kutimilika kunatoka kwako na kibali kinatoka kwako. Katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, amen. Mtumishi wa Mungu, nakutia moyo, ninakubariki. Bwana akaendelee kukufungua na akubariki tena katika siku hii ya leo. Amen. Ubarikiwe sana.